Ilikuwa Jumatano kabla ya uchaguzi. Jumatano kama Jumanne nilikutana na shekhe hapa, huyu shehe wakati. Kuna mai tulikutana, akaniambia shekhe, wallahi mawaidha yako mazuri, njoo msikitini kwangu. Nikamwambia inshallah. Ijumaa ile Ijumaa ndio shehe akasema mswalie Ijumaa nyumbani. Maanake kulikuwa hakuendeki. Nyinyi wenyewe mnajua Ijumaa watu tukaswali nyumbani, na Mungu mkono shehe aliyetoka hapa. Tusifanye mchezo na amani ndugu zanguni. Wallahi wa billah, tusifanye, yani tusiingie kwenye fitina yoyote. Semeni inshallah. Mtu akikwambia twende, mwambie nenda mwenyewe, tangulia na kuja. Msifanye mchezo. Mimi siku ile kabla siku mbili kupiga kura, jamani, sikutoka mimi. Nilikaa ndani mpaka wanasema msitoke mlale saa 12, mimi nimelala saa 10. Sikutoka ndani kabisa. Nilikuwa nasikia tu tu, nasema ya Rasulullah tu. Watu mnapangiwa kulala. Hivi mnanielewa kwanza? Nyie kina mama na kina kaka mnanielewa eh? Alafu angalia nchi ya Dar es Salaam, huu mji wa Dar es Salaam ulivyokuwa na mitume wengi wanavyotoa mapepo. Mitume wote wamelala, wote. Hakuna mtume wala nabii. Kwa hiyo shehe alichokuwa anaongea hapa Sheikh Othman ni kitu muhimu sana. Ukienda ukisababisha balaa, kuna watu wanatumia dozi, kuna watu wanatumia dawa za presha, ukasababisha hilo balaa likatokea wakafa, siku ya kiyama na wewe umo. Umo, umeua. Bila wewe kufanya matatizo, huyo angeenda kunywa dawa, umesababisha huyo asiende kunywa dawa. Umo. Mimi mwenzenu muoga, mimi pa uvunguni. Tumuombe Allah atupitishe salama. Mashehe wangu, ongezeni dua. Wallahi wa billahi, mmeona nyinyi wiki tu. Sasa acha hiyo, nakupa ingine mpya wewe una. Gaza toka 1949 wanakimbizana Gaza. Nyesi siku moja sijui wiki mbili. Gaza toka 1949. Miaka 9 mi kabla sijazaliwa. Watu wanapelekana mbio. Amani ni kitu muhimu. Nini maana ya amani? Amani ni ibada ya Allah. Muislamu ukiweka amani unapata thawabu, kama walivyosema manabii wote. Adamu kasema, Nuhu kasema, Elia kasema, Joshua kasema, manabii wote, mpaka alipokuja Nabii Musa akasema katika Nyakati wa Pili 16 akasema simameni katika njia kuu, tangazeni amani. Alivyokuja Daudi katika Waibrania 5:6 akasema msipite bila kuwapa watu amani. Alivyokuja Yesu 17:20 Mathayo akasema amani iwe kwenu. Alivyokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani 10:10 anasema maamkizi ya watu wa peponi itakuwa ni assalamu alaikum, maana yake amani iwe kwenu. Kwa hiyo anayedumisha amani maana yake yuko katika ibada ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha thumma salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Watukufu wa Islam, mimi sina maneno mengi kuzidi ya mashehe hao. Hawa ndio mashehe wangu wasomi hawa. Na shekhe aliyemaliza kusema hapo, Sheikh Othman, ni bingwa wa kusema. Yeye alikuwa anazungumzia akili, na Allah akasema inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi al-laili wan nahar la ayati liulil albab. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameitaja akili Sheikh Athmani amekwenda na mwenendo ambao amekuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nataka kumalizia jambo moja tu. Sheikh kanisifia sana. Oh, huyo kafanya hivi. Alhamdulillah. Sifa hizi ni nzuri kuliko kusifiwa na mambo ambayo Allah ameyakataza. Na mniombee dua mimi na mashehe wangu, Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliyekuwa mwema. Kwa sababu nikiwaangalia mashehe wote waliokaa hapa wamesha overload, washapita 60. Na Mtume kishasema umri wa kufa unaanzia 60. Kwa tukianzia huku mpaka kule mwisho tumeshaingia kwenye orodha. Wazee msiogope, ni maneno ya Mtume. Maneno ya Mtume. Kwa hiyo inshallah, kikubwa kama alivyosema Shekhe, kituo hiki ni kituo cha kina dada, cha kina mama. Kina mama ambao wamejitolea wao, hawataki kuingia mitaani kuwafanya yale Mungu na Mtume wameyakataza. Kwa hiyo tukiunge mkono wote tuseme inshallah. Uislamu ni nini? Uislamu ni pambo alilotupambia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia Mtume, sema umesema kweli, jipambeni na Uislamu. Kwa hiyo matendo ya Uislamu ni kufanya mambo mema. Uislamu unafanana na nini? Uislamu unafanana na mitandao ya kijamii. Hii mitandao hii, nyie wote mna simu hapa, wote. Huwezi kutumia simu kama hujasajiliwa, mpaka uende ukatie kidole, sijui nani wakutambue, alafu anakuambia sasa simu yako inakuwa active. Maana yake nini? Sisi sote tumesajiliwa na Allah katika dini ya Uislamu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Kwa hiyo sisi sote tuko katika usajili wa Allah. Kwa hiyo ukipata usajili wako wa simu, unatakiwa simu iwe active, uanze kuweka vocha, upige, utume message, uweke hela. Bwana, simu inakuwa active. Lakini ukisajili simu alafu ukiacha miezi 6 inafanyeje? Mbona mtaki kujibu? Inafanyeje? Inafungiwa. Inafungiwa. Kwa hiyo ukiwa Muislamu halafu ufanye matendo ambayo Mwenyezi Mungu anayataka, wewe huna kitu. Na ndio inafika siku unakufa, simu yako ilishafungwa, laini yako, watu wanachukua masahafu kukuombea dua, wanakutana na jina, taarifa inakuja, hiyo simu mnayopiga ilishafungiwa. Maana yake hizo thawabu huko haziendi huko. Sasa ukiwa na mpango wa kutoa sadaka, ukiwa na mpango wa kuswali, ukiwa na mpango wa kufanya mema, basi wewe mambo yako kwa Allah yanakuwa active. Tumwombe Allah atupe mwisho uliyekuwa mwema. Nataka nimalize tu kwa kuwaombeni sisi sote tuliohudhuria hapa tufanye ibada ya kutoa. Na mwisho kama alivyomaliza Sheikh Othman akasema, ilikuwa Jumatano kabla ya uchaguzi, Jumatano kama Jumanne, nilikutana na shekhe hapa, huyu Sheikh wakati kuna mai tulikutana, akaniambia shekhe, wallahi mawaidha yako mazuri, njoo msikitini kwangu. Nikamwambia inshallah. Ijumaa ile Ijumaa ndio shehe akasema mswalie Ijumaa nyumbani, maanake kulikuwa hakuendeki. Nyinyi wenyewe mnajua Ijumaa watu tukaswali nyumbani, na Mungu mkono shehe aliyetoka hapa. Tusifanye mchezo na amani ndugu zanguni.
Wallahi wa billah, tusifanye, yani tusiingie kwenye fitina yoyote. Semeni insha Allah. Mtu akikwambia twende, mwambie nenda mwenyewe, tangulia na kuja. Msifanye mchezo. Mimi siku ile kabla ya siku mbili kupiga kura, jamani, sikutoka mimi. Nilikaa ndani mpaka wanasema msitoke mlale saa 12, mimi nimelala saa 10. Sikutoka ndani kabisa. Nilikuwa nasikia tu tu, nasema ya Rasulullah tu. Watu mnapangiwa kulala. Hivi mnanielewa kwanza? Nyie kina mama na kina kaka mnanielewa eh? Alafu angalia nchi ya Dar es Salaam, huu mji wa Dar es Salaam ulivyokuwa na mitume wengi wanavyotoa mapepo. Mitume wote wamelala, wote. Hakuna mtume wala nabii. Kwa hiyo shehe alichokuwa anaongea hapa Sheikh Othman ni kitu muhimu sana. Ukienda ukisababisha balaa, kuna watu wanatumia dozi, kuna watu wanatumia dawa za presha, ukasababisha hilo balaa likatokea wakafa, siku ya kiyama na wewe umo. Umo, umeua. Bila wewe kufanya matatizo, huyo angeenda kunywa dawa, umesababisha huyo asiende kunywa dawa. Umo. Mimi mwenzenu muoga, mimi pa uvunguni. Tumuombe Allah atupitishe salama. Mashehe wangu, ongezeni dua. Wallahi wa billahi, mmeona nyinyi wiki tu. Sasa acha hiyo, nakupa ingine mpya wewe una. Gaza toka 1949 wanakimbizana Gaza. Nyesi siku moja sijui wiki mbili. Gaza toka 1949. Miaka 9 mi kabla sijazaliwa. Watu wanapelekana mbio. Amani ni kitu muhimu. Nini maana ya amani? Amani ni ibada ya Allah. Muislamu ukiweka amani unapata thawabu, kama walivyosema manabii wote. Adamu kasema, Nuhu kasema, Elia kasema, Joshua kasema, manabii wote mpaka alipokuja Nabii Musa akasema katika Nyakati wa Pili 16 akasema simameni katika njia kuu, tangazeni amani. Alivyokuja Daudi katika Waibrania 5:6 akasema msipite bila kuwapa watu amani. Alivyokuja Yesu 17:20 Mathayo akasema amani iwe kwenu. Alivyokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani 10:10 anasema maamkizi ya watu wa peponi itakuwa ni assalamu alaikum, maana yake amani iwe kwenu. Kwa hiyo anayedumisha amani maana yake yuko katika ibada ya Allah. Nataka nikuombeni leo kwa utukufu wa kikao hiki, nikuombeni nyinyi wote mliohudhuria hapa, wote mliohudhuria hapa, tuchangie kituo hiki, na insha Allah kila atakayetoa sadaka yake hapa, Mwenyezi Mungu amwandike jina lake na mfanyie wepesi yeye na wazazi wake. Wote tuseme amin. Inshallah tutasema Ikhlasi 3, alafu nitaanza kwenye meza kuu. Shehe mmoja akatoa 500,000. Nataka meza kuu kila mtu asimame. Meza kuu wote mnajijua, mastafu wote, wastafu wote wa serikali mko hapa mnajijua, mashehe wote mko hapa mnajijua. Ili unalofanya umfanyie mtu, unamfanyia Allah. Kiyama unakutana na thawabu zako. Kimejengwa chuo, wamesoma watoto wa kike, wamezaa watoto wa kike hao, wamewafundisha watoto wa kike hao, na hao waliwafundisha wakawafundisha. Yaani wewe thawabu zinakuja kaburini, bila wewe kituo hiki kisingekuwepo. Kwa hiyo nataka nikuhamasisheni nyinyi wote wote, na kishamaliza sote basi tuombe dua. Mwenyezi Mungu ajalie nchi hii iwe na amani, atujalie sisi sote tuliyekuja hapa Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kipato chetu. Wenye maradhi Mwenyezi Mungu awaondolee, wenye mitihani kwa sadaka itakayotolewa hapa Mwenyezi Mungu awaondolee mitihani, na mji wetu huu wa Buguruni Mwenyezi Mungu aupe amani na salama. Wote semeni amin. Sijasikia, wote semeni amin. Inshallah tusome Ikhlasi tatu kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha niingie katika kusudio lililokusudiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inshallah naomba na meza kuu, mashehe wangu wapendwa wa Allah, Allah anakupendeni, tunampenda Allah, tunaomba tuweke kitachotufaa baada ya kufa, tutoe kitachotufaa baada ya kufa. Kaburini tutakaa muda mrefu kama walivyokaa muda mrefu. Kitachokusaidia ni hiki utachokiacha hapa. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nataka nianze kwenye meza kuu na mashehe wangu, nipate watu watatu au wane, na wao wanaoweka ahadi. Tunaanzia 150,000. Bismillah. Nani wa kwanza anatuonyeshia mkono? Una ahadi, wewe unanyosha mkono, unaandikwa jina hapa, alafu baadaye unaiwakilisha. Naanzia na 150,000. Shekhe wangu, simama shekhe wangu. Shekhe, 100,000 hapa. Unanipa keshe?
Mimi ahadi yangu 500,000.
Takbir. Sijasikia takbir. Shekhe anampa Allah 500,000. Mwenyezi Mungu akupe umri wewe na familia yako, akuondolee maradhi na fitna. Hizo 500,000 Mwenyezi Mungu akurudishie kwa jinsi anavyojua yeye. Semeni amin. Shapata mtu mmoja wa 500,000. Wa pili, inua mkono. Yaani wewe na Mola wako, Allah anajua benki una shilingi ngapi, Tigo Pesa, sijui ya Telimane, sijui nani, Allah anajua. Inua mkono, inua mkono. Naam, shekhe, andika, andika 50,000 pale.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Maruzuku tarehe
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa
Maruzuku tarehe 5 mwezi.
Maruzuku, tarehe 5 mwezi wa 12 amempa Allah milioni. Takbir. Intansurullaha yansurukum.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mji Mpya tarehe 10 mwezi wa 12 anatoa 200,000.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mji Mpya Anwar Mlugwa, yeye amempa Allah 200,000.
Mji Mpya, ndugu Anwar Mlugwa.
Takbir. Ziandikeni hizo
Ile milioni 1 ni Rashidi Hukungwa.
Milioni 1 ya serikali ya mtaa Rashidi Hakungwa.
Ile ahadi ya serikali ya mtaa Hakungwa.
Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie hao. Bado tunaendelea, bado. Mimi nataka leo nikidondoka hapa, nikiteremka hapa, ahadi pamoja na keshi na itafuta milioni 5, ndio tutakaa vizuri hapa. Au mnasemaje? Ukiona unaibiwa, chukua kanda mbili, ondoka. Tena nakufundisha kunuia. Allah, naona naibiwa kujenga madarasa ya kusoma watoto Qur'ani, kwa hiyo mimi naondoka, tutaonana kaburini. Chukua viatu nenda. We chukua viatu vyako nenda, kama uone kuna mtu atakuzuia. Naam. Nampa maiki shekhe wangu, mashallah, kipenzi changu. Unajua Ilala na vipenzi vingi, nina shekhe hapa, na shehe wakati, na shekhe hapa. Wallahi wa billah, shehe tamka mwenyewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naahidi 100,000 inshallah.
Takbir.
Wakati
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ni muombe radhi Sheikh Ali Bakari, nina ahadi Masjid Islamia nasubiriwa, nitakuwa na mazungumzo pale msikitini. Mimi na hidi kwanza nimeshatoa 200,000 kupitia simu ya Sheikh Ali Bakari kwa ajili yangu na wazazi wangu waliotangulia mbele haki, na naahidi msikiti wangu utachangia shilingi milioni 1.
takbir. Ona vipenzi vya Allah. Kaishatoa kwanza 200,000, alafu msikiti wake, taasisi yake inachangia milioni. Mwenyezi Mungu akupe umri. Shehe, wakati namkumbuka wakati niko na Mariam Kasim alikuwa mdogo mdogo, mashallah. Inshallah sasa hivi ndio anaondoka. Sio anaondoka anaenda safari, anaondoka. Mwenyezi Mungu ampeleke salama. Semeni amin. Vipenzi vya Allah, ushe wakati na historia nayo huyu. Pale Lake Oil pale ulitokeaga muadhara. Biblia ni jibu. Wakaweka muadhara pale. Tunataka Muislamu aje kumtetea mtume hapa. Wakristo hao. Sheikh katoka huko na kibiblia chake ki na mkanzo wake puka puka, kafika kwenye kiti kakaa ka akabanwa, ile alivyobanwa kanitafuta, shehe uko wapi? Nikaambia shehe hao wawezi, ngoja nije. Wewe muulizeni huyo hapa, dakika 10 nyingi, haki ya Mungu muulizeni huyo hapa. Waliuliza kwa nini Mtume Muhammad alimuoa mtoto wa miaka 9. Mimi nikawauliza kwani yule dada yenu nyie, yule dada yenu anakuhusu? Mnamfanyia roho mbaya mpaka mtume. Ama shehe hawa mimi siwawezi, na mimi wallahi hawaniwezi, si hawa hapa. Yani tumegawana, wao wako huku, sisi tuko hapa. Na nyinyi vile vile, kikubwa tu mdumishe amani, tufanye ibada, tufe Waislamu, Mwenyezi Mungu akatulipe pepo. Semeni inshallah. Naendelea. Nani anampa Allah 100,000? Inua mkono. Shekhe, nenda pale. Nenda pale. Takbiri. Shekhe, hiyo ngapi? Takbiri. Shekhe wangu pale ametoa 100,000. Subiri kwanza, wewe subiri kwanza, utanisaulisha. Shehe huyu hapa, huyu. Huyu anaingia kwenye mtandao, anampa Allah 200,000. Takbiri. Shekhe
Mpe Ghulamu, mpe maiki.
na Gula, nilikuwa nimemsahau.
Mpe maiki.
Shehe wewe, iya. Sema mwenyewe, hii hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, mimi kwa niaba ya baba yangu Mzee Ali Hamadi Ghulam, inshallah naahidi shilingi 100,000.
Takbir. Shehe muandike. Hawa mnaandika na namba zao hawa. 100,000. Shekhe ameahidi 100,000. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi mzee wako na awafanyie wepesi wazee wetu. Semeni amin. Semeni amin. Inshallah. Mtu mmoja tena 100,000. Tunataka tumalizie tuteremke sasa. Tunataka tuteremke. 100,000. Kama hakuna, naam, ulitaka kunong'oneza shehe?
Kuna mtu amesema jengo likikamilika atachimba kisima cha maji na kuingiza maji kwa ajili ya marehemu mama yake.
Naam. Takbir. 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 Kuna bwana ameweka ahadi, anasema hivi: jengo likikamilika, yeye hapa atachimba kisima cha maji kwa ajili ya marehemu baba yake. Takbir. Usifanye mchezo, kisima sasa hivi kinakimbilia milioni 4 huko. Sheikh alisema kabla hujaondoka.
Diwani, mheshimiwa diwani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mheshimiwa diwani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Leo niliamka hali yangu sio nzuri, tumbo linanisumbua, lakini kwa umuhimu wa jambo hili na Sheikh Al-Bakari kila wakati kunisisitiza nisikose, kwa niaba ya marehemu mama yangu na baba yangu na waahidi kuwatolea shilingi 500,000.
Takbir.
Shehe anamtolea mamake 500,000 na babake. Wewe unafanya mchezo hivi? Kuna watu hapa hawana mpango wa kuwatolea wazazi wake, hawana mpango na wala hawana fikra. Leo tutawatolea hapa, leo tutawatolea wote hapa, hata ikiwa 100, mtolee mzazi wako yuko kaburini, tuseme insha Allah. Nateremka, nataka watu watano tu wa mwisho katika watu waliokaa. Katika watu waliokaa nataka watu watano wa mwisho 50,000. Nataka watu watano tu. Kina mama, ahadi zenu sijaziona, na nyinyi ndio tegemeo, nyinyi ndio mna hela nyingi, hela za visheti, vikaukau, vitumbua, sijui chapati nini. Nyie tunataka tupate ahadi. Vikoba naam Sheikh.
Tayari hapa ishaandika haya.
Tayari inshallah. Haya, naomba watu watano inshallah. Tunataka tumalizie, tuingie sasa kwa watu wa chini ili tumalizie zoezi letu inshallah. Kama hakuna na takbir. Shekhe wangu hapa 50. Shekhe unaandika hapa. Shehe amepiga jezi ya Simba 50. Wewe unatakiwa utoe dua, maana leo unatakiwa utoe dua sana.
Nimefika. Mimi nataka nichangie shilingi 50,000.
Naam.
Tamkabidhi huyu bwana.
Takbir. Shekhe, nisikize vizuri, alafu hapa uwe makini shehe. Uwe makini hapa. Shekhe anaahidi 50,000 atakukabidhi wewe.
Asante. Familia ya Gagu inaahidi mifuko 50 ya simenti. Familia ya Gagu.
Familia ya Gagu
Galu.
Galu inasema inaahidi 200,000. Jina lake Sheikh Amadi, 200,000 Unafanya mchezo mifuko 50.
Mimi naahidi kutoa 100,000 kwa shehe wangu Ramadhani Kondo wa Miani na wazazi wangu wawili.
Mzee Sheikh yule anaandika yuko wapi? Sheikh 100,000 kwa mzee hapa, anamtolea mzazi wake
Pamoja na shehe wangu Ramadhani Kondo wa Miani.
pamoja na shehe wake. Masha Allah.
Mimi naahidi shilingi 50,000 kwa wazazi wangu waliotangulia na mke wangu.
Takbiri. Andika jina Sheikh, andika. Wallahi wa billah. Sheikh usiinuke, usimuinue kwanza wewe. Huyo anataka dua huyo. Maana leo ana jambo. Usimuinue huyo. Mwache akae kwanza hapo. Kaa kwanza Sheikh. Najua hapo ni mtu na mtani. Na Mwenyezi Mungu awapeleke wote kwa pamoja hivyo hivyo. Sijasema awapeleke sehemu nyingine, nyumbani. Maana msinifikirie vibaya. Wallahi wa billahi. Wallahi hadhara yetu imefana. Wallahi imefana. Sasa naomba utulivu, nataka tumalize. Nataka nipate watu 20 katika nyinyi mliokuja hapa, 20. Una 20,000 yako kwa ajili ya Allah, simama. Dadangu, angalia kabati lako lina nguo ngapi? Angalia kabati lako lina nguo ngapi za thamani. Mungu ushampa wewe 20,000. Naomba nipate watu 10, 20,000. Naomba unikabidhi mimi hapa mkononi. Nishapata mtu wa kwanza hapa. Inshallah shekhe wangu wa pili. Inuka na 20,000 yako niletee. Ukiona Mwenyezi Mungu hafai, ukiona Mwenyezi Mungu ana haja na 20,000 yako, kaa nayo tu. Lakini jua ndugu yangu ufiki 100, miaka 100 ufiki.
100,000 Shekhe Mwenye Juma Mwenye Amani.
Mwenye Juma mwenye amani 100,000 inshallah. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi shekhe. Mashaallah, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Hapa nimepata watu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nimepata watu watatu 20,000. Mimi ningeshangaa shekhe usije, ningeshangaa. Wallahi ningeshangaa. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi wewe na familia yako. Huyu mtu wa tano, mtu wa sita. Nipate watu 10 tu. Kuna mtu hapa anafikiria kwenda nyumbani, hafikirii thawabu. Fikiria thawabu kabla ya kwenda nyumbani. Inawezekana nyumbani usifike ukafia njiani. Asante mzee wangu. Mwenyezi Mungu akuangalie kwa jicho la huruma. Inshallah, mashallah. Huyu mtu wa sita, wa saba.
Kufikiria imo, ukiona unadhulumiwa kaa. Mwambie naona Allah unanidhulumu, hizi hazifiki hizi Allah. Kaa. Lakini anakwambia Allah atakulipa. Nimepata watu 6, naomba watu 4.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mimi Mwalimu Salum Kondo na ahidi Madrasa Nuru Muttaqina ambayo Sheikh Bakari Ali Bakari mwanafunzi tunatoa 100,000.
Aya, Mwalimu Bakari huyu ndio mwalimu wake, 100,000. Asante. Sheikh wangu, nimekuona. Watu wana uchungu. Na nakwambia hivi kina dada, wala msiwe na wasiwasi. Ili mradi tuko hai, hiki chuo kitakamilika. Semeni insha Allah. Kitakamilika. Kitakamilika kwa uwezo wake Allah. Naam Sheikh.
Kwa niaba ya msikiti wa Jamiatul Muslimin.
Nimezungumza Shesha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, kwa niaba ya msikiti wa Jamiatul Muslimin uliokuwepo Buguruni Malapa, tunatoa 150,000.
Inshallah. Buguruni Malapa. Mnaandika nyinyi huko 150,000. Alafu hizi pesa jamani zisikae sana, tutawasumbueni kwa simu Kwa sababu ni za Allah. Inatakiwa ukifika unafanya mpango zinakuja, manake safari iko muda wowote. Takbiri. Nani anashika hela?
Ahadi, ahadi.
Hii hapa. Hapa. Hapo ndio mwenye ahadi huyu. Sasa nimeambiwa kwanza hakuna kuondoka kwa sababu kuna chakula. Mkiondoka hapa chakula kingi hapa. Sheikh anifikishia hapa.
20,000 bwana mmetuma sasa hivi.
Sheikh ametuma 20,000 huyu kidume wa Allah huyu. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, akuongeze unene, haki ya Mungu tena. 20,000 katoa 20,000 kwa ajili yake Allah, mashaallah. Raha sana. Yaani ni raha. Yaani hapa tunatafuta thawabu. Inshallah naomba watakayempa mali zao. Yaani inafika kiyama Allah anauliza wale ambao walinichangia 10,000 10,000 waingie peponi. Yaani wewe unakosa. Basi mtihani. Yaani kwenye 10,000 wewe kumpa Allah haumo. Wewe muogope Mungu. Naomba watu 30, una 10,000 yako simama kwa ajili ya Allah. Bismillah. Kaka yangu wa kwanza, shehe wangu wa pili. Takbiri. Kuna mtu amenipa 50. Watatu. Inuka shekhe, mzee wangu. Wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, inshallah. Wa 10, kaka yangu wa 11, shekhe wangu wa 11, shekhe wangu wa 12, wa 12, wa 12, mashallah. Nakuja kaka. Wa 13, wa 14, shehe ana dola. Wa 15, shehe una dola, nimeiona. Wa 16, Mwenyezi Mungu akujalie. Shehe ana dola huyu, mashallah. Buguruni kuna dola. Wa 16, wa 17 anatoka wapi? Tupate watu 20. Niletee kaka yangu. Niletee kaka yangu. Shehe, niletee kaka yangu. Hiyo laki hiyo. Hiyo laki nimeiona mimi na macho, nimeiona laki hiyo. Nimeiona hiyo laki hiyo. 31 nimeiona mimi. Yaani ukiishika tunajua laki hiyo. 31. Njoo mdogo wangu. Fanya haraka kabla malakul mauti haja kufanyia mpango. Wahi mdogo wangu. Wallahi 32. Allah kufanyie wepesi.
Akina mama vipi kule mbona
Wewe achie kina mama hawa wana wasiwasi. Leo ninadoa kina mama kila atakayetoa. Inshallah. Ngoja nimsikilize boss. Ngoja nimsikilize boss.
Salamu alaikum. Nilikuwa najaribu kuwasiliana na familia yangu nyumbani hapa, nikamwambia jamani, mimi huku na mchango nimetoa shilingi 100,000. Sasa familia yangu wamekaa na watoto wametuma shilingi 50,000 sasa hivi. Sasa nataka namba ya simu ili 50,000 aliyotuma familia yangu niweze kuiwakilisha.
Inshallah.
Haya, namba ya simu. Angalia familia wamesema haya, peleka 50,000 kuna madrasa huko. Familia. Alafu natakaje familia iende motoni? We muogope Mungu wewe. Leo na zawadi ya kila mama atakayechangia hapa. Kuna dua rasmi kumwombea kama ameolewa, mumewe asiongeze, abaki naye yeye. Leo hapa. Sasa acha kutoa, shauri yako. Acha kutoa, shauri yako. Ikose dua yule anayechukua hela yuko wapi hapa? Shehe uje hapa, alafu tunataka tuzihesabu hizo tuone. Tuzihesabu hizo tuone hapa. Tumepata shilingi ngapi? Tunataka tuwaambie Waislamu hao wawe na moyo kabisa kabisa. Ahadi, ahadi. Tumepata watu 32 hapa wa 10,000. 32 tumepata 32. Na yule zile alizokusanya zihesabuni hapa afu tuwape Waislamu. Umesikia shehe? Hizo zote zihesabuni alafu tuwaambie Waislamu ili wajue kwamba hii tuliyofanya hapa jumla tumepata shilingi ngapi kwa pamoja. Nyie kina mama tutakupeni namba maalumu. Ukiuza hata mandazi mawili ukipata 1000, tuma mchango wako kwenye madrasa. Hii madrasa ndio itawaokoa kina dada. Usifanye mchezo. Kina mama wamechafuka. Hapo kwenye taa hapo kuna jengo moja kunaitwa Kimboka hapo. Hapo nenda. Kuna watoto pale adabu hawana kwa sababu hawajasoma madrasa. Ilinizimikiaga gari pale, walikuja kunivamia gari zima. Mara nikamwambia nyie nini? Vijana ndio wametoka sheli, ile gari wanaijua, akanikimbilia. Aambia huyu jamani shehe, ambia shehe huko huko. Hawana adabu wale watoto. Naambia nyie hata shehe mnataka kupita na shehe, hamna aibu. Lakini zikiwepo madrasa kama haya, akishasoma Qur'ani pale hawezi kwenda. Au naongopa jamani ya maneno? Hawezi kufanya upuzi, atamuhofu Mola wake. Naomba tusome Ikhlasi moja. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inshallah, naomba nipate watu 30. Mpe Mola wako 5,000. Inawezekana leo ikawa ni siku yako ya mwisho kuishi duniani. Mpe Mola wako 5,000 ianze kukusaidia baada ya kufa kaburini. Naomba nipate watu 30. Nani wa kwanza? Inuka na 5,000 yako njoo. Tunataka tumalize tuingie kwenye programu nyingine. Shehe wa kwanza, inuka una 5,000 yako niletee. Kina dada huko mifuko inapita. Wekeni sadaka zenu huko inshallah. Wekeni sadaka zenu inshallah. Una 5,000, una 2,000, una 1,000. Simama njoo nikabidhi hapa. Abaki yule anasema mimi hela nayo na sina mpango wa kuchangia mpaka nakufa, ndiyo abaki. Naomba Sheikh, una 2,000 simama, una 1,000 simama, una 500 nipe chochote ulichokuwa nacho.
Kwambia mama wangu amrehemu mama wangu.
Inshallah, inshallah. Fanya haraka, fanya haraka inshallah. Kila mmoja sadaka yako, simama niletee. Inuka, una 2,000 niletee. Kina mama niwekeni kwenye mfuko.
Namtolea kijana wangu anasumbuliwa na afya.
Inshallah, inshallah. Allah mfanyie wepesi inshallah. Allah mfanyie wepesi inshallah. Allah mfanyie wepesi. Lete, lete 200, 1,000, alafu tupate utaratibu mwingine. Lete, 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 lete. Wewe hiyo 100 usiidharau hiyo. Hiyo 100 ni kubwa hiyo wallahi. Hiyo 100 itajenga madrasa. Asante, shukrani. Shukrani kaka yangu. Lete, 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 nipe, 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 nipe. Shekhe asante. Mashaallah mashekhe wangu, mashaallah, mashaallah, mashaallah. Mwenyezi Mungu awaangalieni ninyi pamoja na mashekhe wote kwa jicho la huruma inshallah. Shukrani. Tunawajengea dada zetu maskini. Mwenyezi Mungu awahifadhi, yale watakayoyafanya basi yatufikie sisi na wafikie wazazi wetu wote. Wote semeni amin inshallah. Haya, naomba tutulie, nataka kumaliza sasa. Nataka tumalize sasa. Nataka tumalize.
Nataka tumalize
Katika familia yangu inshallah kuna wagonjwa, kuna maiti zetu waliopita, tutakuja kutoa shilingi 50,000 nitampa Bwana Ali Bakari.
inshallah, inshallah, inshallah. Shukran, shukran, shukran. Ndugu zangu, kabla sijamaliza,
Shehe, mimi mke wangu alikuwa anajifungua, bahati mbaya akafariki yeye na mtoto, kwa hiyo namtolea mke wangu.
naam, naam, inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi yeye na mtoto wake. Shekhe anasema mkewe alikuwa anajifungua, bahati mbaya mkewe akafariki na mtoto, amemtolea mkewe 5,000. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika kaburi lake. La mwisho, la mwisho, hapa Mnyamani, Mwinyamani tulipata msiba. Msiba ule mimi nilikuwa niko Johannesburg. Tulifiwa na shekhe wetu hapa, Shekhe Muhammad bin Idi. Hatuwezi kupita hivi hivi bila kikao hiki kumwombea dua, na hatuwezi kupita hivi hivi bila kikao hiki kumtolea sadaka. Sadaka itakayomtolea yule shehe, kikijengwa kituo, basi sadaka ile imfikie kaburini. Wote semeni amin. Sijasikia, wote semeni amin. Nataka niombe kila Muislamu, kila Muislamu wallahi anamtolea shekhe, naomba usimame. Wallahi simama, hata kama una mia, simama, mtolee shekhe, mtolee shehe. Nimemtaja kwa jina kabisa, mtolee hata kama una mia, mtolee. Wallahi Mwenyezi Mungu alipanue kaburi lake, aliweke nuru, na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Wallahi mtolee shekhe. Mashaallah, shukran. Mtolee shehe, sio lazima utoe laki, mtolee shehe. Nuia tumwambie namtolea shekhe wangu, wallahi mtolee shekhe wangu, wallahi, mashaallah, wallahi shekhe wetu, wallahi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, amfanyie wepesi katika kaburi lake. Shekhe amempa shekhe, shekhe amemtolea shekhe 30,000. Takbiri. Mwenyezi Mungu amuongoze huyu, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika maisha yetu haya. Wallahi hizi sadaka za shekhe wallahi wamemtolea waja. Nataka nimalize sasa. Sasa nataka nimalize kuomba dua kwa kila aliyetoa. Hizo kina dada mlizozikusanya huko, inshallah baadaye basi zipelekeni kule zihesabiwe. Zipelekeni kule zihesabiwe inshallah. Bwana asiyeshukuru kidogo wala kikubwa hawezi kushukuru. Wallahi mmejitahidi na hali yenyewe ya maisha. Wallahi mmejitahidi Waislamu. Mwenyezi Mungu akupeni umri nyinyi pamoja na sisi. Semeni amin. Naam. Inshallah. Shekhe, nataka nimalize na dua. Nataka nimalize na dua. Shekhe wetu tufanyia dua. Kwanza tunaomba wale wote waliowatolea wazazi wao na wakamtolea shekhe, naomba tusome Ikhlasi tatu ziwafikie maiti wetu inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sheikh, nikuombe ufanye dua kwa ajili ya marehemu na ufanye dua kwa wale waliotoa sadaka zao. Mwenyezi Mungu awaangalie kwa jicho la huruma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fil awwalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fil akhirin.
وصلى على محمد في ملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في ملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في ملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشهيدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا وكبيرنا وصغيرنا. اللهم من أحييته منا فحيا على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك رب العالمين أن تصرف عنا سوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. اللهم صرف عنا سوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. اللهم صرف عنا سوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. اللهم صرف عن هذا البلد سوءا بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. اللهم صرف عن tanzania سوءا بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. اللهم صرف عن tanzania سوءا بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. واصرف عن المسلمين سوءا بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. اللهم من أراد بنا أو أراد ببلادنا أو أراد بالإسلام والمسلمين سوءا فاشغله في نفسه واجعل كيدهم على نحره. اللهم من أراد بنا أو أراد ببلادنا أو أراد بالمسلمين والمسلمات والإسلام سوءا فاشغله في نفسه واجعل كيدهم على نحره. اللهم من أراد بنا أو أراد ببلادنا أو أراد بالإسلام والمسلمين سوءا فاشغله في نفسه واجعل كيدهم على نحره. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.